Against hope. Let us start with what we call hope. Hope kwa Kiswahili ni kile tunaita matumaini. Hope ni matumaini ama matarajio. Matarajio. Ningependa nipeane mfano. Baada wana Shadraka, baada ya kufanya kazi, unataka nini? Anataka salary ama mshahara ama pesa. Bwana Yesu asifiwe. So hayo ndiyo matumaini. Matumaini ni kitu unachotarajia kiweze kutendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, baada ya ibada unatarajia kufanya nini? Kuondoka uelekee wapi? Nyumbani. Hiyo ndio inaitwa matumaini. Baada ya kufanyia Mungu kazi duniani, unatarajia kuingia wapi? Mbinguni. Hiyo ndio inaitwa matumaini ama hope. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaishi huko mbinguni, wakati tunaishi wapi? Huko mbinguni. Kuna watu wanashangaa nikisema hivi, tukiwa duniani bado tuko mbinguni. So wakati tunaishi huko mbinguni, nikisema mbinguni nasema wakati tunaishi katika uwepo wa Bwana, in the presence of God, ndio kuishi katika mbinguni. Kuishi mbinguni ni kuishi na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka Mungu akutendee kabla uende mbinguni. Kwa mfano, kuna kitu, sikiliza, kuna kitu katika Biblia yule mwanadamu alitokwa na damu miaka mingapi? Alifanyiwa, aliweza kuponywa, si ndio? Ama aliweza kupona kwa kupitia kwa nguvu za Yesu Kristo. So matumaini ya yule mwanamke ilikuwa ni apate kupona. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Jipigie makofi mazuri, maana najua tumeelewana vizuri. Na as we continue, nataka uanze kujipatia maswali. Kwa mfano, angalia hapa mbele, nataka tuende kwa haraka. When I paint this glass this way, what will happen? Nikifanya hii glass hivi, niinue pande hii, tunisaidie mtu mmoja, unisaidie jamaa, kuja hapa tusaidiane. Angalia hapa, nataka kila mtu aelewe. Kwa mfano, hii ni glass, akiifanya hivi, shika tu, ukisukuma hapa juu, what will happen? Maji itamwagika. Umejuaje? Ama uwe unajua? Bwana Yesu asifiwe. So nikisukuma hapa maji itamwagika. So unatarajia maji imwagike. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani, na hiyo imani ya kwamba hiyo maji itamwagika na ni lazima imwagike kusukuma pale, ndio matarajio, ndio matumaini ya mtu. Lakini nataka nikuonyeshe kwa haraka. Angalia hapa, nataka urushe hii kifuniko ikwame kwa hewa, urushe ikwame kwa hewa. Wangapi wanajua itakwama? Nataka urushe tu kidogo ikwame hapo hapo kwa hewa. Kabla hujarusha wewe itakwama. Wangapi wanaamini itakwama? Hatufanye mantiki, ni vile nauliza, wangapi wanajua itakwama? So kila mtu amekataa haitakwama. Now, hii ya kwanza maji mlisema itamwagika, sijui mlijuaje ama mlisema ni kawaida, lakini hii ya kifuniko nitarusha ikwame kwa hewa, mnaona hapana. So angalia, hiyo ni kuna matarajio ya mtu, kuna vile unatarajia Mungu akufanyie, lakini imani yako ndani ya moyo iko kama vile nakwambia hivi, urushe kifuniko ikwame kwa hewa, unasema haiwezekani. So kuna watu wanaishi na Mungu, lakini yale mambo Mungu anasema nitawafanyia kwao haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. So leo Tukiendelea kutazama our topic today, tutaangalia imani mara mbili. Angalia hapa, twende pamoja. Tutaangalia what we call little faith. Little faith ni kama hiyo ya glass. Hiyo tumefanya ya kwanza, ndio inaitwa little faith. Keti. Angalia hapa, sitaki uache. Hiyo ya kuona maji nikiweka glass hivi maji itamwagika. Hiyo inaitwa little faith. Nitakueleza tu kwa Biblia, usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda katika Biblia utaona little faith does not bring blessings, does not bring blessings from heaven. So little faith, ukiwa na little faith huwa haiwezi ikaleta nguvu za Mungu ifanye kitu. Na nimesema mfano ni hiyo ya kwanza. Wangapi wameelewa kufika pale? Asante. Nataka tuende huo mfano wa pili na Mungu atakuwa pamoja nasi, maana anatupenda. Ikiwa tuko pamoja kufikia pale, nione kwa mikono. Niko unasema haiwezi kuwa, ndio inaitwa au faith. Au faith. Ndio maana wakati huyu alikuwa tayari kuirusha, mnaniuliza au can it work? Hiyo inaitwa au faith. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekanaje kifuniko irushwe ikwame kwa hewa? Not unless ishikiliwe, haiwezekani. Sasa hiyo ndio inaitwa au faith. Na hii maandiko inasema brings blessings, brings blessings. Now, as we move on, this is A and this is B. Ukiwa na ya kwanza, Mungu atashindwa kukutendea aidha muujiza, aidha kukubariki, atashindwa. Lakini ukiwa na ya pili, hawezi akashindwa. Nataka tusikizane vizuri. Ukiwa na little faith hii ya kwanza, ambayo ni kama ile glasi, Bwana Yesu asifiwe, hiyo Mungu atashindwa kukutendea. Lakini ukiwa na hii ya pili au faith, kama kifuniko kukwama kwa hewa, Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka ujipatie mawazo ya kiroho ili tuende pamoja. Maandiko inasema the our faith ama imani ya aina hii, sikiliza, was given to apostles, was given to apostles and prophets in the order, and prophets. Manabii wako katika order the New Testament, so wote walipatiwa this kind of faith. Ukitazama Biblia, wafuasi wengi wa manabii walikuwa na hii ya kwanza, so wengi walikuwa wanafuata Elisha, lakini walitaabika, hawakupata miujiza yoyote. Wengi walimfuata Yesu na hawakupata miujiza because of little faith. Wengi walimfuata Peter ama Petro, wengine wakamfuata Paulo and so forth. Why? Because of the first one. So tukienda katika Biblia, anybody who had our faith akitaka chochote kutoka kwa Mungu alikuwa anapata. Salimia mtu mwambie leo nataka kujua yako ni gani, lakini nitaanza na mimi. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Wangapi wameshika introduction vizuri? Jipigie makofi mazuri. Good students. Na hiyo nashukuru kwa sababu mmeishika vizuri. Now allow me to proceed. I will use some few scripture na Mungu atakuwa pamoja nasi. Ikiwa kila mtu ameelewa kufika pale, ninashukuru na Mungu atakuwa pamoja nasi. Now let us go to the Bible And see what we have said. Let's go to Bible and see what we have said. Nitaenda polepole sana kwa muda mfupi. Now let's start with what we call Abraham's faith. Let's can underline Abraham's faith. Wangapi washaisikia jina Abraham? Kama washaisikia jina Abraham, jipigie makofi mazuri. Now let's go to the book of Romans number 4. The book of Romans number 4, then 18. Romans number 4, then 18. Kama umefika pale, nione kwa mkono wako. Asante, nashukuru. The book of Romans 4:18, the verse reads like this. Sikiliza tukisomewa na Sister Rebecca. Yes.
Romans 4:18.
Yes.
Against all hope, Abraham in hope believed, and so became the father of many nations. Just as it had been said to him, so shall your offspring be.
Fika hapo. Huyu ni Paulo anafundisha. Paulo alikuwa anaelewa maandiko. Alisoma Genesis, na aliposoma Genesis akaja akaandika kitabu hicho Romans. Alafu tuko hapa chapter 4:18, akawa anatuelezea kuhusu habari ya Abraham. Na maandiko pale inasema Abraham alikuwa na matumaini, hope against hope. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na matumaini, lakini nataka nikupeleke ndani zaidi ili tuelewane pamoja. Now, you can write this ili tuende pamoja. Now, as we start looking at Abraham's faith, Abraham as faith or hope, hope when there is no hope, there is no hope. Ako na matumaini wakati hakuna matumaini. Kama vile nimekuonyesha, tunasema kifuniko itakaa kwa hewa, lakini hauna matumaini kama inawezekana. So we are looking at this. Abraham's faith, alikuwa na matumaini wakati hakukuwa na matumaini. Tunaposoma mstari huo, na ukitazama pale, nataka nikupeleke ndani zaidi. Angalia, there is what we call physical attachment. Physical attachment. Nataka tuanzie pale physical attachment. Na muangalie huyu Abraham. Abraham alikuwa na mwanamke, alikuwa anaitwa mwanamke wa Abraham alikuwa anaitwa Sara. So angalia, tuko na Sara na tuko na Abraham. So Mungu anakuja kwao na anawaambia, nyinyi ndio mtakuwa na kizazi ambacho kitabariki dunia yote. You will be the fathers of nation. Lakini Abraham saa hiyo anaambiwa hivyo, anaambiwa atapata mtoto akiwa na miaka 100 na bibi yake ako na 90 years. Anaambiwa sasa mtapata mtoto. Kama uko hapa na uko na miaka 60 to 70, mkono juu. 60 to 70. Simama. Kama uko na miaka between 60 to 70, Steve usisimame, najua ya. Kama uko na miaka 60 to 70 up. 60 to 70. Tunaona 60 to 70, they are very young. Wako very young, tuwapigie makofi mazuri. Tuketi. Kama uko na miaka 100, 90 kama Sara, 90, 80. Mtu aliye na miaka 90, mwanamke, wengine hata hawana macho ya kuona. Ni kweli si kweli? Amezeeka, kutembea ni ngumu. Alafu sasa hiyo ndio miaka unaambiwa utapata mimba uzae. So kulingana na Abraham akiangalia mwili wa bibi hakuna matumaini. Naangalia bibi unaona bibi yako amezeeka, mzee, haoni hata tuonani, mzee. So ana matumaini. Mungu anamwambia bibi yako atapata mtoto akiwa na miaka 90, lakini akimwangalia ni mzee sana, na akijiangalia yeye ako na miaka 100. Nani mwanaume ako na miaka 100? Hakuta usisimame, hakuna. Wengi wao kutembea ni ngumu, si ndio? Akitembea hakuoni vizuri, anakuuliza uko wapi. Yaani ni kama dunia imemkataa aende kwingine. Sasa ukiangalia katika hiyo miaka physical, ukiangalia katika physical attachment, hakuna matumaini, hakuna matumaini hata kidogo kwamba miaka hiyo mtu anaweza pata mtoto. Katika hali halisi na katika kibiolojia, ukifika 90 huwezi zaa, na ukiwa na 100 ni ngumu. So hiyo inakuwa haiwezekani. So Abraham anaambiwa atapata mtoto akiwa na hiyo miaka, anaona hapana, anaweza ona haiwezekani. Lakini alipopata ujumbe wa kuambiwa utapata mtoto ukiwa na hiyo miaka, hakuangalia uzee wa mwili wala uzee wa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia uzee wa bibi ama uzee wake. Kile aliamini ni promise, aliamini ahadi ile Mungu amemwambia, ndio ameamini peke yake. Ikiwa Mungu amemwambia utapata mtoto ukiwa na hiyo miaka 100, sawa, akaona ni sawa, hata kama mimi ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Shedi, nikikwambia utapata mtoto ukiwa na miaka 100, utakubali? Ama ni vile tuko kanisa ama umefundisha? Wengi watakataa. So hakuangalia physicality, hakuangalia uzee. Kile alichukua ni kile cha Mungu. Aliamini what God has said. Now look at this ili tuende pamoja. If you believe because of the body, this is little faith. Ukiamini kwamba Sara, angalia, ukiamini kwamba Sara atapata mtoto kwa sababu mwili wake ni 90 years, hiyo ni imani ndogo, na hiyo Mungu afanyangi kazi nayo. Nataka nikufafanulie ili tuende pamoja. Mwili wa Sara ni kweli ulikuwa umezeeka. Abrahamu ange imagine hivyo aone hapana, hii is a no. That is a little faith. Lakini alipoangalia mwili ni mzee, lakini ni kulingana na Mungu, vile Mungu ataamini atafanya, ndio vile amesema ndio hivyo itakuwa. That is our faith. But if you look at Abraham, alikuwa na our faith, yaani itakuwaje? Itakuwa mzee, lakini kwa sababu ni Mungu amesema, it is possible. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema hii kalamu ikae kwa hewa, we should all believe it is possible. Bwana Yesu asifiwe. Na yule atakataa kuamini hivyo ako na little faith. Wangapi tumeelewana kufika hapo? That is Abraham's faith. Tunaenda kwa haraka kwa neema ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to B. Let us go to B kwa neema ya Yesu Kristo. Waweza, waweza.
Weza mambo yote, wewe mwaminifu.
Now let us go to keys to Abraham's faith.
Keys to Abraham's faith. Keys to Abraham's faith. Let us go there. Keys to Abraham's faith. Let us open our Bible, Romans 4:19 to 20. Romans 4:19 to 20. Those two verses ndizo tunasoma. Romans 4:19 to 20.
Verse 19.
19.
Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years ago, and that Sarah's womb was also dead. Verse 20.
Verse 20.
Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God.
Asante, tumpigie makofi mazuri. That's good. Kila mtu ameona pale. Maandiko pale inasema Abraham did not weaken his faith or his hope because of the body. So ni kweli ni mzee, lakini wakati alijua yeye ni mzee, imani yake haikutingishika hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to teach you and they understand. Bwana Yesu asifiwe. Because as we move on, you will understand some revelations that will help you to live in Christ. And now look at this. Abraham did not weaken his faith up because of his body. Kwa hivyo wakati aliambiwa utapata mtoto, mwili wake hakuamini. Aliamini kile Mungu amefanya nini? Amesema. Nataka nikupatie mfano. Kuja na hiyo kiti. Angalia hapa. Weka. Kanyanga hapo usimame. Wangapi wanaamini atasimama? Kanyange hapo. Simama. Kanyanga na miguu miwili hapa na uharakishe. Just take time. Anasema hawezi, ataanguka. So yeye ako na little faith, anaona hawezi kusimama. So Abraham wakati aliambiwa na Mungu nitatenda hii, hakuangalia mwili wake. Huyu anaangalia hii, anaona hapa ni kidogo naenda. So Abraham hakuangalia, tuseme huu ndio mwili wa Abraham, hakuangalia. Kile aliangalia ni kusimama hapa juu, kile Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa maisha yako kama Mkristo, wakati sasa Mungu ananena nawe, anakuambia Bwana Shedrack, nitakufanyia hii. What do you look at? Kwa mfano, unaweza ambia mtu, sikiliza, twende pamoja. Unaweza ambia mtu kuna siku moja, sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Naweza kuambia tukiwa hapa, nikwambie kuna siku moja utakuwa ukitembea, alafu uambie watu kujeni, alafu upasue yake, niambie no, hiyo ni ndoto za mchana. Why? Because your faith is little. So now let us continue and see what the Bible says. Ukiangalia pale tumesomewa, nothing physical, hakuna chochote ambacho unaweza ukamgusa kwa mkono kiliweza kumzuia Abraham kukosa kuamini vile Mungu amesema. So mwili wake ulikuwa touchable. So lakini hakuamini, aliamini sauti ya Mungu peke yake. So the physical body did not confirm any hope to physical body. The physical body of Abraham, physical body did not confirm The faith that Abraham had. So na nataka tuende pamoja. Wakati Mungu amekuambia kitu, hataki uamini kwa kupitia kile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Kile Mungu anakuambia haufai kuamini kulingana na vile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni little faith. Unafaa kuamini kulingana na kile amesema. Abraham hakuamini kulingana na miaka yake, no, aliamini beyond, na ndio maana anaitwa baba wa imani. Now as we continue, hakuamini kwa sababu ya mwili wake, aliamini kwa sababu ya kile Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko pale imetuambia mwili wake ulikuwa ni kama tu umekufa. His body was like that of a dead person. His body was like that of dead person, that of dead person. So mwili wake ulikuwa ni kama wa mtu ambaye amekufa. Mwamini mtu ako na miaka 100 amezeeka sana, so ni kama amekufa tu. Alafu unaambiwa utapata mtoto, kwanza utanyonyeshaje? Sababu huku siwezi sema mengiwa mbele, lakini huku kumeenda kume reduce. Nataeleza zaidi hapo, pengine utajulia mbele. Now his body was like that of dead person, kwake na kwa bibi yake. So macho ilikuwa imeenda na ndani, huku kumejikunja. So wakati aliambiwa na Mungu, hakutegemea mwili kuamini, hakutegemea kile alikuwa anajua na kuona kuamini, alitegemea kile amesikia kwa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wako na shushu nyumbani? Kama uko na shushu ako na 8 years, mkono juu. 8 years. Good. Mama ukiambiwa shushu atapata mtoto utakubali? Hata mama amesema haiwezekani. So Abraham alijaribu kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka tusonge pamoja ili tuweze kuelewana na Mungu atatusaidia. Now, nataka nikupatie swali lingine ili tuende pamoja. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia simama, simama hapa mbele. Nataka niulize hawa, mwangalia hapa mbele ili tuende pamoja. Huyu anaweza kuwa mtoto mdogo wa miaka 2. Anaweza kuwa. Wangapi wanasema haiwezekani? Wangapi wanasema inawezekana? Kama tuimbe yote yanawezekana, yote yanawezekana. So ukisema Steve atakuwa mtoto wa miaka 2, wengi watakataa. So kwa Abraham ilikuwa hivyo, na ndio maana tunaendelea kuangazia pale kwamba it was something situation. Kuna kitu tunaitanga circumstances. Kuna kitu tunaitanga circumstances. Circumstances ni situations. Unaona, unaangalia Steve, unaona huyu ashakuwa mzee, hawezi kuwa mtoto mdogo. So unafikiria kulingana na vile kitu iko. Sawa sawa. So nataka tuende pamoja. Mungu wakati anazungumza ama anakuongelesha, akuongeleshi kulingana na vile mambo yako. Sawa sawa. Anakuongelesha kulingana na yeye, akuongeleshi kulingana na vile mambo yako. No. Hakuongelesha Abraham kulingana na miaka 100. Alimuongelesha kulingana na vile anataka ikue. Tunaelewana pamoja? Kwa mfano, unamwangalia mtoto wako, unamwona huyu mtoto vile anapata 0, huyu hawezi nisaidia akiwa mkubwa. Hiyo uko na little faith. Na Mungu naye akiongea aseme huyu mtoto atakusaidia akiwa mkubwa, hiyo ni how faith, na ndio itakusaidia hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikupatie mfano pale, kuna mzee mmoja aliona kijana wake amefika form 3 na amekuwa school dropout. Akamtandika, akamwambia mtu aliyeacha shule basi ni useless, akamwambia aondoke aende zake. Ikakaa miaka 5, yule mzee akagonjeka. Yule kijana akaja akiwa alishakuwa tajiri, alienda akaishi kwa mtu ambaye alikuwa tajiri, akampatia gari, akamgawia mali. So wakati alikuwa anamkujia babake, alikuwa na bodyguard. So kuna vile Mungu alikuwa anasema kuhusu huyu kijana, lakini babake aliangalia kijana ameacha masomo, ameisha. Sisemi mwache masomo, I'm just giving a life example to teach you about faith. Pigia Yesu makofi mazuri. So ukiangalia ile hali huko, Mungu akiongea unaweza kataa. Kuna mama alikuja hapa, alikuwa anaitwa Jacinda. Naweza kuja Isa ndiye ameolewa na Mkisii. Unajua walikuja hapa wakaleta mtu wao ambaye alikuwa driver, alafu all of a sudden akawa hawezi tembea, akaparalyze. Akaniambia nimfanyie maombi juu vile hapo akikufa tu aende mbinguni. Nikamwambia Mungu asemi hivyo, anasema atatembea na aendeshe, akuwe driver tena. So what happened? Sasa mzee wake anasema, basi vitu zingine mnaongea hamko serious, hamko serious. Nikamwambia ikitendeka ndio nitakuwa serious. Nikamwombea 3 months, akawa sasa ako normal, akawa amerudi tena akawa driver. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo akarudia kule dhambi, zile dhambi alikuwa anafanya, akafanya ajali ya kafa. Bwana Yesu asifiwe. So saa zingine Mungu anatenda kitu kulingana na vile anataka. So your situation, ile unaona mambo yako, Mungu akiongea ni tofauti. Mungu wakati anaongea angalii vile mambo yako, anaangalia kile anataka afanye. So shida ya sisi ni kuangalia vile mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme umefikisha miaka 60 naona mzee, alafu uje nikuangalie niseme enda kwako, useme impossible. Sasa hiyo yako ni little faith, lakini ya Mungu ni tofauti. Pigia Yesu makofi. Sijaambia watu wakaolewa ama wasioe, na peana mfano. Pigia Yesu makofi mazuri. Now that is what we are looking at, and God shall bless us. Now let us read the book of Matthew 14:31. Matthew 14:31. Matthew 14:31. Matthew 14:31. Matthew 14:31. Mstari wa 31 unasema, sikiliza vile maandiko inasema 31.
Verse 31.
Yes.
Immediately, Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?"
Now, let's look at an example here. We have a man by the name Apostle Peter. Katika hicho kitabu cha Matthew 14. Nimechukua mstari mmoja, kwingine nitaeleza. Tuko na mwanaume ambaye anaitwa Peter. Alikuwa pamoja na Yesu wakati huo, kama vile imeandikwa hapa. Na vile maandiko inasema, Peter was walking on water towards Jesus. Peter was walking on water towards Jesus. Peter was walking on water towards Jesus. Hiyo nataka uelewe vizuri. Peter alikuwa anatembea juu ya maji akielekea mahali Yesu alikuwa. Wangapi wanajua hiyo? Alafu akiwa wakati alikuwa anatembea juu ya maji, Peter akaona wind. Peter saw wind. The Bible says Peter saw wind. Wind ni nini? Hiyo tu sema in quotes. Akaona sasa wind blowing. Akaona sasa kama anatembea juu ya maji, the wind is blowing. Akaona atazama. So kwa nini Yesu anamwambia Peter, wewe ni mtu wa imani ndogo? Kwa sababu ameona physical. Physical akaona wind ikija lazima iangushe mtu. Sawa sawa. Lakini Yesu anaona wind ikiwa si lazima ikuangushe. So imani ya Yesu na imani ya Peter tofauti. Imani ya Peter ni little faith. Lakini imani ya Yesu anaona hata wind ikija naweza tembea bado, hata nitembee juu ya hii upepo bado. Lakini ya Peter anaona physical wind, alafu anaanza kuona nitazama. Pigia Yesu makofi mazuri. Now with that context, nataka tujiulize maswali. Nataka tujiulize maswali. Nimechukua huo mfano kwa Biblia. Peter anaona upepo unakuja na wanatembea juu ya maji. Anaona nitazama direct. Hata afadhali nianze kuzama, maana nitazama. Lakini Yesu, imani ya Yesu ni tofauti. Naweza simamisha wind, ama nipae juu ya wind, ama nitembee juu ya maji bado wind ikiwa. Hiyo ni ya Yesu. Lakini ya Peter, wind huwa inaangusha. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukiwa form 3, msichana mmoja, sikiliza, tukiwa form 3 ndio hii mambo ya HIV ilikuwa imevuma, mara imefika Kisumu, mara imefika wapi. Sasa tukaja tukafanyiwa testing shule, akapatikana ako nayo, akachukua kamba akajinyonge. So akaona already inamaanisha nimekufa, so wacha nikajue. So imani yake ni I am dead, so let me kill myself. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So Mungu akiongea na huyo msichana mwambie utaishi, anaweza kataa, maana tayari anajua in real sense ukimwi utaua na utaniua. So anaanza kuwa na hiyo mawazo. So hata ukija mtu wa Yesu mwambie utapona, atakwambia no. Siliua Kisumu, sasa itaponaje? Tumesomewa it kills, sasa itaponaje? So hiyo atakataa, lakini hii ya kuona atakufa atakubali. So Peter alikuwa na little faith. Pigia Yesu makofi mazuri. Now that sends us to a question. What is little faith? This is now the question. What is little faith? What is little faith? Then what is little faith? Where we started. What is little faith? Nataka nieleze zaidi na Mungu atatusaidia. Little faith, it is the faith that comes through looking physical circumstances. So ni ile imani inakuja kwa sababu unaangalia kile kitu unaona na macho. Kwa mfano Peter aliona upepo akajua itamwangusha. Alikuwa na little faith. Yesu akamwambia, wewe Peter, little faith. Umeona upepo ukaona utazama, hiyo ni little faith. Na Yesu asifiwe. So what is little faith? It is looking physical circumstances. Na unajijazia. Kwa mfano mtoto wako saa hii form 2 na ukimwambia 1 plus 1 anasema 11. Alafu mchungaji anakuambia huyu ndiye mtoto atakayekusaidia kwa maisha yako. Unamwangalia unaona huyu mchungaji huwa anavuta bangi. Mtoto anaambiwa 1 plus 1 anasema 11. Alafu mtoto pastor anakuja anaanza kusema I see, huyu mtoto ndiye atakusaidia katika uzee wako. Unaona, this pastor must be mad. Lazima awe mwenda wazimu because haoni vile mambo yako. So physical little faith Ni mtazamo, ni ile imani inakuja kwako kulingana na kitu unachoona na kitu unachopitia. Kulingana na kitu unachoona, what you see and what you are going through. What you are going through. Kwa mfano, wangapi wanaishi kwa plot? Mikono chini. Mtu akikwambia siku moja utajenga yako, unaweza kataa. Kwa nini? Shamba zimepanda bei. Kitu cha kwanza, ile kazi unafanya per day unalipwa 200. So pastor, hiyo ukisema ni either wewe ndio mjinga na mimi ndio mwerevu ama umeruka akili, sababu that is impossible. So little faith ni kuangalia kile kitu ambacho unaona na unapitia, alafu unasema kile Mungu anasema it cannot work out. Hiyo ndio inaitwa little faith. Matthew 6:30. Matthew 6:30. The book of Matthew 6:30. The Bible says, mstari wa 30, Biblia inasema,
Verse 30.
yes,
If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, you of little faith?
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko pale inasema nini? Inasema grass, nyasi. Sikiliza, inamea na inakauka, si ndio? Na hapo mbele inauliza nini? Na hapo mbele inasema nini? Tusomee tena please sister, and be louder enough. Sikiliza vile Biblia inasema.
If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, you of little faith?
Na Yesu akanena na akasema hivi, nyasi inayomea Mungu anaivalisha na inamea tu kwa siku na inatupwa kwa moto, lakini Mungu ndiye anaipatia ile tunaita nguo, na kile inasema nguo pale ni maji ya kutumia, tuko pamoja, na jua la kutumia, inakuwa green na iko na maji na inapata nuru vizuri. What about you? Yesu alikuwa anaongea na watu ambao wanaona kukula ni shida, kuishi ni shida, wameishiwa. Sasa ikawa lazima aongee namna hiyo, na akawaambia, nyinyi ambao mko na hiyo imani ya kuona hamwezi pata chakula, Mungu hawezi akawasaidia, hawezi akawatendea makubwa. Nyinyi ambao Mungu akisema nawatendea makubwa mnakataa, nyinyi ni watu wa imani ndogo. Akasema you are a people of little faith. Mstari kifungu cha 8 mstari wa 26. Kifungu cha 8 mstari wa 26. Tusomee pale and be louder.
He replied, You of little faith.
Anza tena.
He replied, You of little faith, why are you so afraid?
Reply.
Then he got up and rebuked the winds and the waves, and it was completely calm.
Akamwambia, na nyinyi watu ambao wa imani ndogo. Yesu akaamka kutoka kwa maziwa akasimamisha upepo and it was calm. So wale wafuasi wa Yesu, the disciples, wako ndani ya maziwa na sasa wanaona wind inakuja. Imani yao ilikuwa ni tumekufa, tumeisha, tumuite Yesu. Akawaambia Yesu akawaambia nyinyi ni watu wa imani ndogo. So little faith ni kuamini kitu kupitia nini? Kwa kile unapitia na kile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Now, this is my question as we proceed, and I would like you to think more and more. Abraham's faith was different from such faith of Peter. Abraham hakutazama mwili wake akaona ni mzee, no. Lakini Peter alitazama vile upepo unafanya kazi, Akawa na little faith. So yeyote anasikia Mungu anaongea na akaamini kulingana na kile anachoona na kile anapitia, huyo mtu ni wa imani ndogo. Pigia Yesu makofi mazuri. Umengojeka miaka 18, alafu mchungaji anakuambia muda mchache utapona, alafu unajaribu kuangalia vile umekonda, unakaa movie za Nigeria. Sasa unaona it cannot work out. This is just dead. That is totally different from that. So mtu ambaye ako na imani ndogo anaamini kulingana na kile anapitia na kile anachoona, na kulingana na Biblia, mbingu huwa haitendei mtu wa aina hiyo. Now, as we proceed, I would like you to ask yourself a question. Tusomee Romans 4 verse 20. Romans 4 verse 20, Biblia inasema nini? Verse 20.
Verse 20. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now, I want us to write this so that I explain. There is what we call logic. Logic is just reasoning. Mawazo. Logic ndio tunaita reasoning. Bwana Yesu asifiwe. Now, I want you to be very careful as I mention this. Logic ni kama vile saa hii Shadrach, tuseme saa hii uko na 1 billion kwa account, alafu nianze kusema you can be a governor. Kila mtu atasema Shadrach for governor. Alafu saa hii unaenda ukiombaomba 100, alafu niseme Shadrach for governor, wote utasikia uuu. Lakini ukiwa na 1 billion niseme Shadrach for governor, utasikia kila mtu anasema Shadrach more fire, Shadrach more fire. Lakini kama anaenda akiomba 100, Shadrach, Shadrach, Shadrach dead body, Shadrach dead body. Lakini kama kuna 1 billion, Shadrach more fire. Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio inaitwa logic. Logic ni imani ile inakuja kulingana na vile unafikiria. Imani ile inakuja kulingana na vile unafanya nini? Unafikiria. Ndio inaitwa logic. According to what you see and you see, you think, according to what you see and you think, ndio inaitwa logic. You look at things the way they are and then you come up with a conclusion. Hiyo ndio inaitwa logic. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 unasema the logic of Abraham ilikuwa kwamba kama Abraham ako na 100 years na mke wako ako na 90 years. Logic faith was hata kama Mungu ameongea, no jump. That is logic. Sikiliza, twende pamoja. Abraham aliambiwa utapata ukiwa na miaka 100 na bibi 90. So katika kuwaza ni kusema Mungu hiki anasema haiwezekani, na hiyo logic faith is also called little faith. Logic faith is also called little faith. Na kulingana na mstari wa 20, maandiko inasema Abraham's faith grew stronger due to impossibility, due to impossibility, and I will explain due to impossibility, what we call due to physical. Now, nataka tuende pamoja. Wakati sasa Abraham aliambiwa utapata mtoto ukiwa umezeeka, ndio hata imani yake ikaongezeka zaidi, akaanza kuwa na imani ambayo Ni ya vitu watu hawawezi kuamini. So imani ya Abraham ilikuwa ni ile huwezi amini. Na kwa hiyo mzee wa miaka 100 na mwanamke wa miaka 90 apate mtoto. So akiambia watu mimi sasa nitakuwa na mtoto katika hiyo miaka hiyo, nayo in terms of logic it doesn't make sense. Lakini maandiko inasema alipoambiwa ni miaka 100 aliamini hiyo ya Mungu amesema. So kupitia kwa hii jaribu Abraham's faith iliongezeka, imani yake iliongezeka. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now let us go to see, as I'm considering time, let us go to see the how faith of Abraham. The how of Abraham or the how of Abraham's faith. The how of Abraham's faith. How ni kujiuliza. The how of Abraham's faith. Romans 4:21. Romans 4:21. Romans 4 verse 21. Mstari wa 21 unasema,
Being fully persuaded that God had power to do what he had promised.
thank you, tumpigie makofi mazuri. Na nataka tuone pale, na utaenda kusoma kwingine na kwingine. Ukisoma kuanzia 17, Romans 4:17, usome pia 21. Usome hiyo mistari miwili, usome 17 pia na usome 21. Kuna kitu utaona pale, kwa nitaieleza saa hii tu. Now Abraham kwa anga yake ya kiroho aliamini God gives life to a dead body. God gives life to a dead body. So Abraham aliamini kwamba Mungu anapeana uhai kwa mwili uliokufa. Hivyo ndio aliamini. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So if you look at the Old Testament, Elijah alifufua mtu akamtoa akiwa amekufa akamwamsha. So Abraham kuna kitu aliamini. Aliamini aje? Aliamini, sikiliza twende pamoja. Aliamini Mungu anaweza akapatia uhai mwili uliokufa. So akitabiriwa hivyo ama Mungu akimnenea hivyo, hiyo ilikuwa kwake. Ndio sasa Paulo anaisema hapa, anasema Abraham aliamini aweza patia mwili uliokufa uhai. Namba 2, maandiko inasema pale Abraham aliamini nini? Aliamini kitu ambacho hakiko duniani, Mungu anaweza akakileta. Whatever is not on earth, whatever is not on earth, whatever is not on earth, God brings it. God brings it, or God can bring it. Nataka nikueleze. Kwa mfano, tuko duniani. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama Jackson, kuna kitu hujaiona duniani, si ndio? Unaweza amini Mungu anaweza kumpa mwanadamu mwingine amlete. Kuna story nilisoma nikiwa university. Kuna mwanamke alikuwa anaomba Mungu, anamwambia sitaki wanaume wale wako duniani, niumbie wangu wa kwanza uniletee. Na naamini hiyo. So Abraham aliamini, sikiliza, aliamini chochote hakiko duniani Mungu anaweza leta. Yaani kitu ambacho hujaiona na hakiko duniani, Mungu anaweza akakileta. Kwa mfano, tunaweza amini kwamba Mungu anaweza umba mwanadamu mwingine na amlete bado tukiwa hapa. Amlete amwambie enda ukae pale. That's believing So Abraham aliamini hizi vitu viwili. Aliamini Mungu anaweza akaleta uhai kwa kitu kilichokufa. And number two, akaamini Mungu anaweza fanya kile hajaifanya dunia. Niinulie mikono juu kama tuko pamoja. So ule muujiza, kitabu cha Biblia inasema Yesu akitoka hapa duniani aende mbinguni, aliwaambia mitume, mnaweza tenda miujiza mikubwa kuliko ile nilitenda. Why? Alitaka wasiwe na little faith, wawe na ile imani amewaacha nayo. Na nataka twende pamoja ili tuweze kuelewana. Kile huoni duniani Mungu anaweza fanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kile huoni duniani Mungu anaweza akafanya nini? Akafanya. Wangapi tuko pamoja? Nishike mkono Bwana. Nishike,
Mkono Bwana, nishike mkono,
nishike mkono Bwana.
nishike mkono,
Oh.
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Nishike mkono Bwana.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now look at this as we continue to wind up. I want you to ask yourself some questions here. Ile imani ilikuwa na Abraham ni kwamba kulingana na Mark 10:27, ni kulingana na kitabu cha Mark 10:27, all things are possible. All things are possible. And this is our faith. This is our faith. Kulingana na kitabu cha Mark 10:27, this is the our faith that Abraham had. This is the our faith that Abraham had. Now I'd like to ask you some few questions. Listen, let's go to one importance, maana ya kuwa na our faith. Ukisoma Romans 4 inasema yeyote ataokoka lazima awe na imani kama ya Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Inulie mkono kama tuko pamoja. Salimia yule mtu wako karibu, mwambie we are here. Now listen carefully. Yeyote ataingia mbinguni lazima akuwe na imani kama ya Abraham. Hivyo ndivyo Paulo amesema pale kitabu cha Warumi. Pigia Yesu makofi mazuri. Lazima awe na imani kama ile ya Abraham ya kuamini nini? Huwezi sikiliza, twende pamoja. Ikiwa wewe ni Mkristo wa kuamini vitu kulingana na vile vitu viko, you have little faith na huwezi enda mbinguni. Kwa mfano, sikiliza, twende pamoja, nakupatia kwa mfano. Kwa mfano nikwambie kalamu itasimama kwa hewa, useme no. That little faith iweze kufikisha mbinguni. Maandiko inasema yeyote atafika mbinguni lazima awe na imani kama ya Abraham. Na ndio maana unasikia tukifundishwa katika New Testament kwamba Abraham is the father of faith, ndiye mwanzilishi wa imani. So ile imani unaamini kwa sababu mambo yako hivi na hivi na hivi, that's not faith, that is thinking. Bwana Yesu asifiwe. Now look at this. The little faith that Peter had, little faith that Peter had.
It is thinking. Ile imani Peter alikuwa nayo ama Petro ya kuona upepo na anaanza kusema tutazama, hiyo ni thinking. Bwana Yesu asifiwe. So ile imani Abraham alikuwa nayo haikuhitaji kufikiria. Lazima uamini bila kufikiria. Usianze kufikiria uko na miaka, utakuwa na miaka ati mwanamke wa miaka 90 hawezi zaa. So ile imani Mungu anatenda ama inasababisha mtu aingie mbinguni na Mungu akutendee miujiza, ni ile imani unakuwa nayo bila kufikiria. Inakwambia utapasua ardhi, unaamini tu. Acha kufanya mahesabu itapasuka aje. Ukianza kufanya mahesabu, you are a little faith. Peter aliambiwa tembea juu ya maji, alipofanya mahesabu ya kuona wind, sasa hiyo anazama. The reason why sisi wa Kristo Mungu anashindwa sasa tutaingiaje mbinguni na sasa atatutendea miujiza aje, ni kuwa na imani, the little faith. So imani ya Abraham ilikuwa ni ile imani ya bila kuwaza. Utapata mtoto ukiwa na miaka 100. Yes. Sasa mambo ya macho itaenda ndani, nitakuwa nimekonda, nimeinama hivi, nitakuwa hiyo sasa huwezi kufanya kufikiria, lakini uwe na itatendeka. So ile imani Mungu anasema itaokoa Mkristo na mwanadamu ambaye amekuja kwa Yesu ni ukiambiwa you don't think. Ukiambiwa damu ya Yesu inaokoa na inaokoa taifa, unasema niletewe hiyo damu nione. Unaambiwa ilimwagika msalabani. Na iko wapi? Sasa itakufikiaje? Unaanza kusema ilimwagika huko, haiko tena. Sasa itakufikiaje? So unafaa kuamini bila kufikiria. Nikikwambia damu ya Yesu iko hapa, unaamini. Maswali ya iko wapi? Hiyo sasa ni little faith. Thomas alikuwa na little faith. Eh? Alikuwa na little faith ama ni au faith? Little. So yeyote ako na little faith huwezi pata baraka za Mungu na huwezi pata miujiza ya Mungu. Wangapi tuko pamoja? Saidia Mama Jackson. Now twende pamoja, sikiliza, twende pamoja. Sikiliza, twende pamoja. Ukiwa na little faith, sahau miujiza ya Mungu. Ukiwa na little faith, sahau kwenda mbinguni. Ukiwa na little faith, sahau how to worship God. Those who worship God, they don't have little faith. They have faith that you don't think about it. Wewe nikikwambia Yesu ako ndani yako, utaniuliza ako kwa kiatu ama ni kwa mguu ama ni kwa damu ama ni wapi? Sasa ukisoma maandiko na nakusomea vizuri na kuambia nafsi inakaa kwa damu. Najua nilisoma maandiko nikaona nafsi huwa inaacha mwili, haiachi damu. Those are mysteries. So hapo kwa Mungu, the faith that ile imani inakusababisha upate muujiza haihitaji ufikirie. Leo umeleta mtoto wako aombewe kwa mfano. Nikisema huyu mtoto ndiye atakuwa anasaidiana na gavana, unafaa uamini hivyo, uhitaji kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine wananiangalia na itakuwaje, na ninajua wangu ndiye alikuwa second from last. Salimia mtu mwambie usilete vitu fake. Tazama, tazama kwa macho. Pigia Yesu makofi mazuri. So kulingana na Biblia inasema our faith iko na maana yake. One, takes you to heaven, takes you to heaven, takes you to heaven, ama unaokoka. Number two, blessings inakufanya upokee baraka. And number three, unapokea miujiza hizo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaamini yule mtu alikuwa anafundisha neno na wako katika ghorofa ya juu anaitwa Eutychus. Alafu anaanguka kutoka pale, anaanguka kichwa inapasuka. Huyo mtu aliamini hata nikilala nianguke, Huyo mtu anaweza shuka anishikanishe kichwa. So akalala akiegemea upande wa dirisha, akaanguka huko. Sasa Paulo akateremka chini akamshikanisha tena kichwa, akamwambia panda tuendelee na neno. Ati nitalala nilale hapa nipasuke. Sijakwambia ulale. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo the how faith ndio inapeleka mtu mbinguni. Salama rohoni,
Ni salama rohoni mwangu,
salama
salama rohoni, ni salama.
rohoni. Now look at this. This our faith looks problems in light of faith. In light of, we can say, in light of promises. So, shida zikikuja kwa mwanadamu, usiangalii kulingana na vile situation iko, unaziangalia kulingana na ahadi la Mungu. Unapopita katika mauti, katika upondo wa, hautafanya nini? Hautaogopa. So shida ikija, unaiangalia kulingana na ile Mungu amesema. Hiyo sio tunasema huyu mtu ako na imani ya kwenda mbinguni. Steve kuja. Napeana mfano. Simama hapa. Napeana mfano. Shida gani ushaipitia ngumu sana? Just moja. Shida gani?
Eka,
Gonjeka. Ulikuwa unakula ukiwa mgonjwa?
hapana,
Ulikaa siku ngapi kama hujakula?
wiki mzima,
Wiki mzima bila kukula
maji tu.
maji tu. Ulikuwa hospitali?
Yes.
Kama ulikuwa hospitali, ulikuwa unakula kaje? Hiyo ukiwa hospitali kuna ile maji unawekwa, si ndio? Hiyo maji ni chakula. Sasa hiyo alikuwa anakula hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So shida ikija, kwa mfano, nataka nipatiane ile ambayo mnaweza mkaelewa. Nani anaendeshanga motorbike? Mtu mmoja. Nipate mtu mmoja ambaye anaendeshanga motorbike. Driver wa motorbike mmoja. Mmoja. Mmoja ambaye anaendesha. Wanajua watu wanawajua mmoja. Oh, nani? Oh, kakuta kuja. Ah, asante. Wanasema mwenzao wako hapa awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuja. Kaa hapa. Panda juu. So ukiwa unaendesha motorbike, motorbike iko na gurudumu ngapi? Mbili. Na wewe ndio mwili sasa, ndio body. Now, nataka nipeane mfano. Tuseme unateremka kwa mlima. Sikiliza vizuri. Tuseme unateremka kwa mlima na itoe pumzi mbele na nyuma. Sawa? Na ulikuwa unateremka, alafu iharibike brake. Sawa sawa. Utakufa ama utapita?
Tapita.
Ikiwa haina hewa. Okay, amesema utaweka ngea na itasimama. Nimesema breki imeharibika na ngea imeharibika na inatoa pumzi na niko mteremko. Akasema atagongesha mahali. Tupigie makofi. Asimama hapo. Na ukiwa unaendesha upate shimo kubwa uingie ndani na hapo. Kwa wakati tutajua. Sisemi utaingia, na peana mfano.
Ama hiyo kwake inaonekana ni kama haiwezekani. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. So wakati uko na motorbike na unaingia kwa shimo kubwa, unaiona ndio hii unaingia, na unaona kabisa utaingia. You don't look at, uangalie hiyo shimo kulingana na wewe, unaiangalia kulingana na ahadi ile Mungu alikwambia. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa mfano, wakati umegonjeka, ahadi la Mungu ni kwamba hata ukigonjeka atakuponya. Hiyo ndio ahadi. Lakini unagonjeka unasema vile nimegonjeka nakufa. Ukipelekwa kama tunakupeleka, kuna mwingine nilimpata kwa hospitali amepelekwa, nikitaka kumwambia nimshika, leta mkono, pastor shika pole pole, nakufa jamani. Tayari aangalii ugonjwa wake na vile Mungu amesema, no, anaangalia kulingana na little faith. Namwambia acha nishike mkono, hapana, nakufa nawe, wachana na maombi nafa. So little faith. When you become sick, you don't look your sickness. Uangalie ugonjwa wako kulingana na wewe na madaktari na mawazo yako. Unaangalia kulingana na vile Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So watu wengi hapa karibu wote tunapitia shida. Hiyo shida unapitia iko na solution, iko na vile Mungu amesema. So wakati hiyo shida imekuja, itazame na nuru ya mbinguni, itazame na vile Mungu amesema, utapata jibu. Lakini ukikosa kuitazama hivyo, inakuumiza, inakuingiza kwa maji kama Petro. Driver mmoja alikuwa anaendesha gari kwa kasi, alafu akashtukia kona, akaambia, akaangalia nyuma, akawaambia tumekufa na nyinyi tumekufa kidogo. Mmoja hapo wale alikuwa kwa Nissan akisema tumekufa jamani. Sasa wale walikuwa nyuma, mmoja akasema Jesus, sijakufa. So ikaanguka gari, dereva akafa. Huyo mmoja ndiye alipita. Yeye anaamini kwamba kulingana na Yesu si lazima ukufie kwa accident, so hatakufa. Lakini huyo mwingine tumekufa kawaida, tumekufa. So huyo wa little faith anaingia kwa maji, lakini huyo mwingine, hii wiki nimeenda kuombea mtu. Wangapi wanajua Vota? Vota, kama unajua Vota, unajua kuna hii mchanga ambayo ina sasa ukipanda kitu inakauka kwa haraka. Nikapatana na mzee mwingine pale, nikitoka kwa ule mtu naombea, aniuliza, nimesikia kuna pastor amekuja hapa, nimesikia sasa habari yake, si atombee mvua kuje, si ni wewe tutombee mvua. Ile akaniambia, lakini usiombe, tayari zishakauka, hizi haziwezi, usiombe. So anaangalia mahindi kupitia kisayansi, lakini ningekuwa mimi ndio yeye na naamini huyu mtu ni wa Mungu, anaweza ziwekea maji na aziambie mfufuke, alafu zinafufuka. Lakini anaona tayari zimefanya nini? Zimekauka, tuachane na mvua. Pigia Yesu makofi mazuri. Now as we wind up, I would like you to give you an example. Angalia hapa, kila mtu angalie hapa, hapa ndio tunamalizia. Wangapi washaienda swimming pool? Ama ushaienda swimming pool? Chora kama uko na kitabu, andika swimming pool. Swimming pool huwa unaweka maji. Unaweka maji, hii ni water. This is water, hii ndio swimming pool. This is water. Wangapi washaienda swimming pool? Hata kama uliiona kwa kitabu. Samani mtaiona kwa simu. Ukinunua laptop mtaiona. Nakuwa na finya hivi mnaiona. Pigia Yesu makofi mazuri. Excellent. Name. How excellent is your name. Angalia hapa nikuonyeshe. Huyu, angalia, huyu ni mtoto.
Ako hapa, ako kando, na hii ni maji. Naye huyu ni babake, ako ndani ya maji. Huyu ni mtoto. Naelewana vizuri? Huyu ni mtoto, huyu ni babake, father, na huyu ni mtoto. Alafu babake anamwambia mtoto, jirushe, nitakushika. Jirushe, nitafanya nini? Haya, mafuta kuja tufanye kwa haraka. Nani anaweza kuwa mtoto? Sikuja Morris, kuja wewe. Nataka ni tuonyeshane kwa haraka, tusimama hapa. Simama juu. Now, huyu ako ndani ya maji, ako ndani ya maji. Alafu huyu ni mtoto. Anaambia mtoto, ruka ndani ya maji nitakushika. Mtoto anaangalia, anaona kama amini babake hawezi ruka. Lakini akiamini babake ataruka. Unaelewana vizuri? So akiwa huyu ni mtoto, unamwambia ruka ndani ya maji nitakushika. Anamuuliza, kweli baba utanishika? Niruke? Akifanya hivi anaona huko attentive, anakwambia baba hapana. Ushaiambia mtoto wako aruke aingie mahali ambapo ni sensitive, anakwambia hapana, siwezi. So anaiangalia na little faith. Lakini ukiruka akushike, akwambie enda uruke tena, utaruka mara ya pili ya tatu. Unaelewana? So angalia hapa, ndio uende mbinguni na ndio Mungu afanye muujiza, huwa anakuweka kama huyu mtoto na kuweka juu, na yeye anaingia ndani ya maji ya ile shida inaweza ikakuwa hapo ndani ya hiyo shida, alafu anakuambia ruka uingie ndani ya hiyo shida, itakushika. Alafu unaruka, ukiruka anakushika because of his glory. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana Biblia inasema hata ukipitia katika taabu atapita pamoja nawe. Tunaelewana vizuri? So kwa nini Mungu anatupitisha katika riski kama hizi? Anakupitisha kwa magonjwa nini? Ni ili utukufu wake uonekane. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukienda nyumbani usiambie mtoto aruke kwa maji ukamshika. Kama hujui kushika akiruka, achana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Napeana mfano. Unaambia mtoto aruke kwa maji ukamshika, hiyo mtoto anakuamini. So uko katika hapo, Mungu anakuambia sasa, use your faith, nitakusaidia. Tumia imani yako, nitakusaidia. Amini, nitakushika. Mungu ataifanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Niko na swali nikimalizia. Wangapi wameleta watoto wao leo? Do you believe according to the Bible, Biblia inasema Mungu atawalinda watoto wachanga wasiguswe na nguvu za giza? How many believe? Jipigie makofi mazuri. Sikiliza, nataka kumalizia kwa kusema hivi. Ukiwa na mtoto mdogo ambaye humleti kwa maombi, inamaanisha wewe hauna imani ya maombi. You have little faith. Na yule mtoto anakuwa akiombewa, kwa mfano ni mbegu unapanda, akikuwa mkubwa atakuwa bado analindwa katika ulinzi wa Mungu. Kwa mfano Samueli, kwa mfano John the Baptist walilindwa kutoka utotoni. Kwa mfano hata Yesu mwenyewe alipelekwa hekaluni. Kwa nini? Ili adui shetani asije akapanga mipango yake. So wakati unaleta mtoto awe mkubwa au mdogo, Bwana Yesu asifiwe, unamleta ili akae katika ulinzi wa Mungu. Kuna watu wanataka kuona ati pastor amekuja nyumbani, ameweka fence, watoto wamekaa ndani. Hiyo ni little faith. Imani kama hii ya Abraham, nikikwambia mtoto nimemwekea ulinzi, mchawi asimnyanyase, mchawi asimuumize, mchawi asimletee madhara, unafaa kuamini bila kuuliza maswali. Wangapi wanaamini bila kuuliza maswali? Pigia Yesu makofi mazuri. Nikikwambia Hii Disemba kabla Januari ifike, yule mtoto wako hajaenda shule, unamtafutia kwenda shule, njia itapatikana. Unafaa kuamini bila maswali. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivyo unang'ang'ana katika kutafutia watoto, utatafuta, watakula na watakuwa wakubwa. Unaamini hata kama kazi yako ni ya kuuza, sikiliza, ni ya kuuza mitumba, God will supply. Wangapi wanaamini tukiwa pamoja? Pigia Yesu makofi mazuri. As I finalize, I can give my example na mimi. Mimi hata vile nimesoma kufikia hapo, ni kuamini kwamba huwezi amini, mimi nikiwa form 2 nilikuwa nasema leo watoto wameenda chapter fulani, nasomea pale nyumbani, alafu nafanya exercise, nasema nimeenda na wao hivyo hivyo. So nilikuwa naamini niko shule hata kama siko shule. Ninunua zile vitabu vya secondary na niko nazo pale nyumbani na nasoma. Nikienda shule nikibahatika kufanya mtihani nakuwa number 1. Juu kule nyumbani nasoma, naamini niko darasa. Naamka asubuhi najipikia kengele, it is class time, saa 2 physics, saa 3 chemistry, hivyo double lesson hivyo. Sasa mwalimu akauliza, mbona huyu hapo shule na anapata yeye anapata zote? Ni vile sasa niko shule ingine ya imani kule, na mimi sasa naendelea na shule, lakini watoto asoma huku umemfukuza, huyu yuko soko mzima, amini kama ako shule. Sema shetani ashindwe. Pigia Yesu makofi mazuri. So we are living in faith. Hata yule amemaliza form 4, hata yule amemaliza form 4 na hajaenda shule, kama ni kama mtu anaenda college. Na Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na mimi napeananga example. Mimi nilipotoka form 4 hivyo, hiyo siku nilimaliza karatasi ya mwisho, nilisema naingia driving school na sina hata chochote. Alafu mtu kuuliza nini unaendeleza, niko driving school. Alafu kidogo kidogo nikaanza kufanya hapa hapa, nikaingia driving school, nikamaliza, and things went on, went on. But the problem with us believers, with us Christians, is little faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Morris, if I tell you that utasaidia wazazi wako na utakuwa mtoto mzuri kwa wazazi wako, unafaa kuamini bila maswali, alafu unatii. Unafanya nini? Unatii. Wangapi tuko pamoja? Nikimalizia, mchungaji angekuwa na imani kama ya wafuasi wengine, tungeingia jehanamu asubuhi. Ya Pastor, unajua nimefutwa kazi na mwenye amenifuta ameniambia nitakufa usiku. Alafu mimi nasema kulingana, amekwambiaje? Na unajua bosi wangu ni devil worship, ameniambia nitakufa usiku. Nakwambia unajua kitu, hiyo ni kifo direct. Hiyo ni kifo kulingana vile unaniambia ni kifo direct. Wewe jipange vile utakufa. Sasa hiyo nayo lakini ukiniambia naingia katika anga, naona huyo mtu ameshindwa, hata anakurudisha kazi yako tena. You see? Kidogo kidogo unaniambia hata tumesikizana, umerudi kazi tena. It's because of faith. Pigia Yesu makofi mazuri. Mshirika mmoja alikuja hapa tukakaa, saa hii msionange akikuja. Akaniambia, Pastor, you know, kulingana na vile naona kwa hii kanisa sioni nikisaidika. Nikamuuliza kwa nini? Unajua pastor, mimi nataka pesa mingi, 1 billion. Niko na hii shida na hii na hii. Nikamuuliza, sasa umekuja na huoni ikifanyika. Where do we start? Umeingia na huoni ikifanya? Where do we start?
Lakini wewe ni mzuri, ulikuja na unaona ikifanyika tena, hata sio safari moja, more than 10 times. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Karibu, karibu, karibu Yesu.
Karibu
Inua mikono yako hapo umeketi tu.
Yesu,
Yesu, karibu moyo wangu.
upone.
Karibu Yesu,
Hallelujah.
karibu Yesu, karibu,
Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu,
karibu Yesu, karibu moyo wangu.
moyo upone.
Nataka
Na wewe
oh,
nataka kukaa na wewe,
oh,
nataka kukaa na wewe,
moyo
moyo wangu upone,
oh, oh, nataka
nataka kukaa na wewe, nataka kukaa na wewe, nataka kukaa na wewe,
oh, yes, moyo.
upone.
Inua mikono yako mahali ulipo, inua mikono yote miwili. Chukua dakika moja, mwambie Mungu, sitaki little faith, nataka the our faith, the our faith. Mwambie Bwana tu, mwambie Bwana tu, inua mikono yako tu miwili, mwambie Bwana, nataka the our faith, not little faith. Na ikamee vile unavyo itamani ikamee kwako. Oh God Almighty Father. Shuka, Roho wa Bwana, shuka, tende wema.
Ashuka, shuka Bwana, shuka, tenda mema.
Shuka, Roho wa Bwana, shuka, tende wema.
Yesu, shuka, shuka Bwana, shuka, tende wema.
Shuka, Roho wa Bwana, shuka, utende wema.
Shuka, oh Bwana, shuka, utende wema.
Shuka, Roho wa Bwana, shuka, utende wema.
Shuka, oh Bwana, shuka, tende wema.
Shuka, Roho wa Bwana, shuka, utende wema.
Katende wema.
Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tu. Simama tu kwa miguu yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama
Wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Yesu mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Baba mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Baba mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe.
hakuna Baba mwingine.
Aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Baba mwingine,
Aliye kama wewe. Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama Mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
Yes, anafanana na wewe. Hakuna Mungu mwingine.
Aliye kama wewe,
Hakuna,
hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe.
Inua mikono yako. Baba, asante kwa ujumbe wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako Jehova. Baba na mighty Father, King of glory. Ikiwa uko hapa na uko na ulcers, shika tumbo yako kabla tuende katika mambo mengine. Kama uko na ulcers au uko hapa tu, shika tumbo yako. My Father, my God, I release healing power upon them in the mighty name of Jesus. Ulcers disappear in the mighty name of Jesus. I pray and believe. Mahali uko, kabla tuendelee, ikiwa uko hapa na unataka kuanza safari ya wokovu, kuanza, hujaianza safari ya wokovu, unataka kuanza, wewe mwenyewe unataka kuanza, niona kwa mkono wako. The glory of the Lord is here. Don't fear people. Uko hapa na unataka kuanza safari ya wokovu, kuanza. Umekuwa pengine huendi kanisani nini, unataka kuanza safari ya wokovu na uko hapa, niona kwa mkono. Sawa. Asante, Mungu akubariki. May God hear you and baptize you. Tutafanya hivi, tutatoa sadaka zetu fungu la 10, alafu nitaombea watoto na pia nitaombea wazazi wao, na nitaenda kwa haraka. Kwa hivyo ushers to coordinate na wenye vyombo to coordinate, ili tuende na waimbaji wote, ili tuende kwa haraka. Shika sadaka yako tuweze kuomba.